Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutusikiliza tena siku ya leo. Sisi kero yetu ni kufungiwa kanisa. Sisi kanisa letu linaitwa Wave of God Worldwide Church, Ebeneza Pentecoste Bara. Tuko waumini zaidi ya 400 pamoja na watoto wetu wadogo wa Sunday School. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 5 kanisa letu limefungwa. Tunasali nje kwenye jua na kwenye mvua. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi letu ni kufunguliwa kanisa. Tamko lako tu ili tufungue kanisa letu tuweze kuabudu mahali pale. Asante.
Aliyefunga kanisa mliambiwa sababu ni nini?
Tulifungiwa kanisa letu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hapa tumefuatana na wazee wetu, wachungaji wetu na viongozi wa mtaa wa Bara.
Mmepata
Tumefuatana nao.
sababu ya kufunga ni nini?
Hatujui kabisa.
Aya, mchungaji yuko hapa?
Yuko hapa.
Mchungaji yuko wapi? Baba mchungaji yuko wapi? Aya, baba mchungaji karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitangulize shukurani zangu. Ulinipokea vizuri sana ulipokuwa unaandaa kusikiliza watu wa jiji la Arusha, lakini kweli ulizidiwa na kazi. Nimekufuatia mpaka kule chini Bwawani, ukanipa ahadi kwamba utakuwepo hapa na ukanipa nafasi hii ya kipekee. Nashukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeanza kazi kwa mrefu kutoka hapa ni kilomita kama 5, 6, 7 hivi kuanzia mwaka wa 80. Tumefanya juhudi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumenunua kiwanja na walioniuzia wako hapa. Tumejitahidi Mheshimiwa, tumejenga jengo la miti na matope, lakini tukajiongeza. Washirika wamefanya jitihada nyingi mpaka tumejenga jengo la kudumu mwaka 1994. Jengo letu miaka mitatu iliyopita likazidiwa na wingi wa watu, tukavunja, tukaanza kujenga lingine jipya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lile jengo bado hatujafanya finishing, lakini ghafla tu mwezi wa pili tukashtakiwa kwa Mheshimiwa mtendaji wa kata. Mheshimiwa mtendaji wa kata akaita pande mbili zote ili apate kusikiliza, lakini wale waliotupeleka pale hawakuonekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachosikitisha, tuna mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa, tuna mheshimiwa diwani, hawajui mambo haya, lakini wamekuwa waungwana wasio wa kawaida. Tumevamiwa zaidi ya mara 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa hekima za kipekee kwa mwenyekiti wa mtaa na mheshimiwa diwani ambaye yuko hapa hapa, watu hawa wametusaidia mno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini mpaka hivi nilivyosimama mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wiki ya 4, mvua ni ya watoto wetu na watu wetu ambao wamenunua kiwanja na mikataba imebebwa hapa na waliouza wako hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mvua imekuwa yetu, baridi imekuwa yetu, watoto wako, tuna masikitiko makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mgogoro mlionao ni kwa wale mlionunua kwao.
tulionunua kwao wako hapa, hawana mgogoro na sisi.
Mgogoro uko wapi?
Mgogoro unatoka kwa wachungaji wanaotoka nchi ya vijiji vya Baraa.
Wanalalamika nini?
Wanalalamika kwamba ardhi na majengo ni mali yao.
Haya, wako hapa.
Wako hapa.
Naomba wachungaji wenye ardhi na majengo, naomba mje hapa mbele. Tunapiga spana tu hapa, si ndio? Acha aje. Wako wapi?
Unawajua kwa majina?
Nawajua kwa majina mheshimiwa.
Hebu waite waje baba.
Ninaomba mchungaji Godson Sambweti, Hedson Kivuyo, Elfas Samuel wafike hapa tafadhali.
Inawezekana wapo eh? Eh? Arusha oye! Unajua kuna wakati natamani nisimame kwa sababu siwaoni vizuri. Ndio mchungaji baba. Eh? Eh?
Ndiko pamoja naye. Huyu ni mwenzangu.
Ah, sasa wale ambao sio wenzako ndio. Kwa hiyo wao wamekuja kusema kwenye hilo eneo ni la kwao.
Wamekuja kusema eneo ni la kwao.
Haya, watu walionunua kwao wako hapa.
Wako hapa. Tafadhali watu nilionunua kwao waje hapa tafadhali.
Wako wapi?
Mama Lekisongo, Vincent, tafadhali njooni. Mheshimiwa diwani, nitafutie watu hawa.
Ah, naomba tusimame, bendera ya taifa inashushwa na tutulie. Haya, wako wapi?
Wako hapa baba.
Au huyo ndio mtu aliyekuuzia ardhi?
Huyu ndiye aliyeniuzia ardhi.
Haya, una mkataba wa hiyo ardhi ulionunua?
Tunayo baba.
Haya, la pili, kanisa lako limesajiliwa?
Limesajiliwa mkuu.
Haya, watu wa Tanganyika Law Society naomba mchukue mkataba muupitie, na kama na document ya kusajiliwa muitazame.
Mchungaji Noah, tunaomba vitu hivyo tafadhali mahali ulipo Mchungaji Noah. Charles. Alikuja hapa. Koko na koko.
Haya, Arusha oye! Wale wa upande wa pili ambao hawapo, tungepata nafasi ya kuwasikiliza, ingekuwa ni jambo la busara, si ndio? Ili uamue lazima usikilize pande zote. Lakini kwa kuwa aliyefunga kanisa ni mkuu wa wilaya, maana yake tuna wajibu wa kumpa nafasi ya kuongea ili atuambie sababu za kufunga. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu.
Arusha oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza nimeshangaa sana mchungaji kutosema chochote kuhusiana na mimi. Tukirudi nyuma, tulipata malalamiko kati ya mchungaji na mchungaji mwingine. Mchungaji huyu ni kweli alianzisha kanisa, akawa mchungaji na baadaye akapewa uaskofu. Baada ya kupewa uaskofu, muda wake ulipofika, wakamwambia step down, aachie uaskofu. Akaendelea kwa muda mfupi kidogo, baadaye Akaanzisha dhehebu lingine. Sikiliza basi. Akaanzisha dhehebu lingine. Baada ya kuanzisha dhehebu lingine, upande ule wa pili ambao walibaki wakaleta mchungaji mwingine anaitwa Godson. Godson akateuliwa kuwa askofu wa kanisa ambalo wewe ulikuwa unahudumu kama askofu. Akachukua nafasi yako. Sikilizeni basi. Baada ya kuchukua ile nafasi, na huyu akawaambia kwamba mimi nimehama huku, nimeanzisha dhehebu lingine. Kwa hiyo akamwambia, kwa vile umeanzisha dhehebu lingine, sisi tupishe uende kule ulikoanzisha, mali hizi ziwe za kwetu. Na kanisa hilo lilikuwa lina usajili. Mwaka huu 2023 mchungaji huyu akaenda akasajili kanisa lake jipya kwenye eneo hilo hilo. Sasa tukapata, of course ilianzia kwa OCD, kukawa kuna mabishano, wale wengine wapya, wale wa zamani sasa waliokuwepo tangu mwanzo wakamleta askofu wao kuja kusali, na huyo akawa hataki kutoka kwenye lile kanisa, anataka asalie pale, wakataka kupigana. OCD akaingilia kati, na baadaye, baada ya kuwa mgogoro kuwa mkubwa, akaniletea barua. Alileta barua mwenyewe ofisini ya kulalamika, tukawaita pande zote na OCD akiwepo, tukawasiliana na wasajili kujua hizi namba zote zilizosajiliwa ziko sahihi. Tukakuta makanisa yote zile namba ni sahihi, lakini zote zimesajiliwa eneo moja. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tukashauriana na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, wakasema tusitishe utoaji wa huduma kwa pande zote mbili mpaka pale, sikiliza basi, tukakubaliana kwamba tusitishe pande zote mbili kusali mle, kwa sababu ilikuwa inahatarisha amani, mpaka pale tutakapopata majawabu ya watu wa wizara waangalie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wa wizara tayari tulishawaandikia barua, na wewe hiyo barua nimekukopi, unayo ofisini kwako, tunasubiri watu waambie. Lakini kwa ufupi, mchungaji lile kanisa alihama, hataki kutoka, na utaratibu ni hivi, ngoja nikwambie ili muelewe, niwape concept ndogo muelewe. Ni sawa walivyoanzisha vyama vingi. Tulikuwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Baadaye 1992 tukaanzisha vyama vingi. Wale waliotoka Chama cha Mapinduzi wakaanzisha vyama vya Kafu, Chadema na nini. Ulishawahi kuwaona wanakuja kudai mali walizoziacha CCM? Sasa mchungaji ameanzisha chama kingine, anataka kuja kudai mali za huku, kitu ambacho kilileta contradiction na mpaka sasa kikatupelekea tufunge ili tupate mwafaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Arusha oye! Naomba jambo moja kwa unyenyekevu mkubwa. Jambo pekee muhimu kwenye mkutano ni usikivu. Tukiacha kusikilizana, tutaingia kwenye zomea zomea, alafu itakuwa sio mkutano, itakuwa ni kikundi cha watu wahuni tu wamekutana wasiokuwa na maadili. Hapa tunawapa nafasi ya kila mtu kuongea. Kwa hiyo ni vyema kila mtu aongee na asikilizwe. Mimi bahati nzuri ninasikiliza kwa masikio zaidi ya sikio moja, na hapa nilipo sina sababu ya kumpendelea mtu. Hata kama ni makosa yamefanywa na mkuu wa wilaya, sitayabeba. Hata kama makosa yamefanywa na mchungaji, sitayabeba. Kwa hiyo ningetamani tutoe nafasi ya kusikiliza. Tumemsikiliza mchungaji, tumemsikiliza mkuu wa wilaya, tumsikilize na mwanasheria tuliyempa document asome.
Alafu baadaye tutamsikiliza na mwanasheria wa mkoa aliyewahi kusikiliza pia. Alafu tutapata picha. Wangelikuwepo wale upande wa pili tungeshaamua. Lakini pia kwenye kusikiliza kunaleta heshima, si ndio jamani? Kwa hiyo huyu ni mkuu wenu wa wilaya, usipomsikiliza utaenda kumsikiliza nani? Haya, mwanasheria umesoma? Nataka mwanasheria utuambie ulichokiona kwenye karatasi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwamba eneo hili lilinunuliwa na kanisa la Pentekoste tarehe 3 mwezi wa kwanza 1990, wakinunua kwa shilingi 435,000 kutoka kwa Shawishi Lobulu, na wakalipa fedha hizo kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza shilingi 200,000 mwaka 1990 tarehe 3 Januari 1990.
Mwaka gani ilikuwa? Sawa.
Sasa Mheshimiwa, kuhusiana na umiliki naona dokumenti imekaa sawa, ila nimepata changamoto moja ya kisheria. Kanisa ambalo mchungaji analizungumzia linaonekana kusajiliwa tarehe 25 mwezi Aprili 2023
Maisha hayatabiriki, lakini ukiwa na Voda Bima ya maisha utalinda kesho ya wale uwapendao. Barabarani kuna
WC, na certificate hii iko valid mpaka tarehe 23 mwezi Aprili 2028. Changamoto nayoiona hapa ni kwamba je, wakati wananunua walinunua kwa kanisa lipi sasa? Maana Pentekoste yako makanisa mengi ya Kipentekoste. Ni Pentekoste ipi iliyonunua na hii iliyosajiliwa mwaka jana ni ipi? Kwa hiyo Mheshimiwa, ni ushauri wangu kwamba swala hili linahitaji pande zote mbili zikae ili tuweze kuzichambua dokumenti kwa kina, kujua ni Pentekoste ipi iliyonunua, na kama mkuu wa wilaya alivyosema ni kama uanzishaji wa vyama, hichi kilitangulia, hichi kikaja, tunagawanya vipi mali na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa, ni kweli kwamba ni vizuri pande zote mbili tukakaa sisi wanasheria na ofisi yako kuchambua nyaraka zote ili tuweze kuzitendea haki pande zote mbili. Ni hilo tu Mheshimiwa.
Haya, asante. Mwanasheria wa mkoa, hebu tuambie wewe umeipitia hii kesi. Hivi jamani, Arusha mna uhaba wa microphone? Ungesemea tu hapa au
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa upande wa ofisi ya mkuu wa mkoa tulipata nakala ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliandika kwenda kwa msajili Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusiana na swala hili. Na sisi pia kama ofisi ya mkuu wa mkoa tulikubaliana na uamuzi aliofanya mkuu wa wilaya wa kukutanisha pande zote mbili pamoja na msajili wa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ili swala hili liweze kutatuliwa.
mlikubaliana kwamba akutanishe?
Ndio.
Hajakutanisha.
Wameandikiwa barua, nadhani bado hawajajibu, hatujapata bado majibu.
Haya, baba mchungaji,
Ndio mkuu.
taarifa iliyosomwa ni manunuzi yalifanyika mwaka 1990 mwezi wa 3 tarehe 1. Kanisa limesajiliwa mwaka 2023.
Ndio mkuu.
Tafasiri yake ni miaka 33 baadaye, si ndio?
Ndivyo.
Swali langu, aliyenunua mwaka 1990 ni nani?
Ni kanisa wako hapa
Kanisa linatambulika kwa usajili.
Pentekoste Bara.
Pentekoste Balaa
Ndio.
lilikuwa limesajiliwa mwaka huo?
Lilikuwa bado halijasajiliwa.
Haya, limesajiliwa mwaka gani?
Limesajiliwa mwaka jana 2023.
Kwa hiyo baba mchungaji, unatuthibitishia kwamba Kanisa limeendelea kufanya shughuli zake za kanisa bila kusajiliwa kwa miaka 33.
Tumekuwa chini ya umbrella ya UMPT.
UMPT
MPT.
ni nini?
Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
Uko chini ya nani huu?
Ulikuwa chini ya Askofu mstaafu David Batenzi.
Haya. Ambaye sasa hivi ni nani kiongozi wake?
Sasa hivi kiongozi imetoka kuwa UMPT, imesajiliwa 1921 na 22, samahani diwani nisaidia, 22.
Haina shida. Limetoka kuwa MPT iliyosajiliwa mwaka 1922.
UMPT imekuwa the Free Pentecostal Church in Tanzania,
FPCT.
FPCT.
FPCT. Sasa swali langu moja.
Ndio mheshimiwa.
Hii FPCT imesajiliwa mwaka gani?
Nafikiri kati ya 2001 mkuu.
2001. Wakati FPCT inasajiliwa 2001, tayari kanisa lako lilikuwa chini ya MPCT, UMPTT, ambayo ilisajiliwa mwaka 1921 au 22.
UMPT. Yeah.
Wakati huo wewe umeshanunua ile eneo 1990 ukiwa chini ya UMPT.
Ndio mkuu.
Baada ya kuvunjika hii ikatengeneza FPCT. Wewe ulikuwa wapi wakati hii inatengenezwa? Ulibaki MPT au ulihamia FPCT?
Mheshimiwa, sikuhamia FPCT.
Ulibaki huku.
Nilibaki UMPT nikitafuta kusajiliwa kisheria.
Kwa hiyo wewe ulibaki hapa.
Ndio.
Swali, mali za UMPT zilizokuwa zinakava umbrella ya wewe uliyenunua 1990 ziligawanywa wakati kunaanzishwa FPCT?
Hazikugawanywa.
Zilibaki kuwa mali za hii.
Zilibaki tu katika maeneo husika kwamba ni mali za wale watu ambao wako katika maeneo yenye zile mali.
Wakati huo ulikuwa nani kwenye ile kanisa?
Nilikuwa mchungaji katika hilo kanisa.
Mchungaji au mchungaji kiongozi?
Nilikuwa mchungaji kiongozi UMPT, lakini nimekuja kustaafu nikakabidhi ule uongozi kwa Godson Molel kuwa kiongozi, mchungaji kiongozi.
Ndio. Ndio.
Mimi nikabaki katika tawi la kanisa la UMPT Bara,
Ulibaki kama nani?
mchungaji,
Ulibaki kama mchungaji, ambapo ulikuwa chini ya Godson ambaye ndio mchungaji kiongozi.
si mchungaji kiongozi tena, ambaye mimi niliwatangazia kwamba siko chini ya mtu awaye yote.
Baba mchungaji,
Ndio baba.
ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT, ili ubaki kuwa na hadhi ya UMPT na utumie mali za UMPT, lazima ubaki kuwa chini ya askofu au kiongozi mchungaji anayesimamia makanisa yaliyoko chini ya hiyo umbrella.
Mheshimiwa, walishahama na kupata jina la Free Pentecost.
Wao walihama.
Walihama.
Walihama kabla yako au wewe ulihama kabla yao?
Walihama 1001 kutoka UMPT kuingia Free Pentecost 2001.
2001.
2001.
Kwa hiyo kama walihama 2001, wewe mondoka ukamwachia Godson kuwa mchungaji kiongozi mwaka gani?
Ndio. Nimemwachia kuwa mchungaji kiongozi miaka kama 10 iliyopita mheshimiwa.
Sawa, 2000 tuseme na 11.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo Godson amekuwa mchungaji kiongozi kuanzia 2011.
Ndio.
Na wewe umehama 2000 na
Mheshimiwa, kuanzia 1999 UMPT ilipopanga mkakati wa kusajili jina moja la The Free Pentecost, mimi niliomba katika mkutano wa Tabora wa mwisho wa 1999 kwamba sitaondoka UMPT, nitabaki nikitafuta usajili kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo sikuondoka.
Sasa jamani, nimemuelewa vizuri baba mchungaji. Na nyinyi mmemuelewa? Mimi nimemuelewa vizuri. Hapa mmenunua 1990.
Ndio mheshimiwa.
Miaka 9 baadaye mkakati wa kuanza kuhama au kufungua huduma nyingine ukaanza.
Ndio mheshimiwa.
Na huduma hiyo ikafunguliwa 2001.
Huduma hii imefunguliwa 2023
Kutoka UMPT walipoanza kutengeneza FPCT walianza 1999 katika mkutano wenu Tabora, na wewe ukawagomea kwamba hautahama.
na 9. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo wao wakatengeneza utaratibu, wakaja wakaanzisha 2001 wakafungua FPCT, ambapo wewe ulibaki kwenye UMPT.
2001. Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo wewe umekuja kuachana na uongozi wa mchungaji kiongozi ukamwachia Godi mwaka 2011.
Ndio mheshimiwa.
Maana yake 2011 ni miaka tena mingine 10 ukiwa bado unashikilia nafasi ya uongozi wa UMPT ndani ya FPCT.
Mheshimiwa, sio ndani ya FPCT.
Huyu Godson umesema ulimkabidhi uongozi 2011.
Ndio. Ndio.
Tafasiri yake ni kwamba Godson yeye tayari alishahamia
PCT.
FPCT iliyofunguliwa 2001.
Ndio. Na moja.
Kwa hiyo kama ilifunguliwa 2001, umemkabidhi uongozi 2011, maana yake umemkabidhi mtu wa FPCT miaka 10 baadaye ya kuanzishwa.
Ndio. Ndio.
Ngoma iko hapo. Maana yake wewe ulikuwa bado ndani na ushahama kwenye uongozi wa UMPT. Ulihama nao baba mchungaji, ukaja nao kwenye FPCT na ukahakikisha umeendelea kuhudumu miaka 10 baadaye ndio ukamwachia Godson. Maana sasa unavotoka unatoka unarudia utu wa kale UMPT. Na UMPT ndio unataka utoke na hiyo mali mliokwisha kuhama nayo tangu 1999 na kusajiliwa 2001 na mkaendelea kuhudumu nao miaka 10 baadaye.
Mheshimiwa, nilitangaza msimamo wangu.
Ingelikuwa ni ndoa, wewe ni mme halali au mke halali kwa kuishi naye miaka 10 ukiwa ndani ya jumuiya hiyo. Mzee, tunapiga spana tu hapa, hamna kitu kipya hapa.
Sema baba.
Kwa sasa hivi dai lako kubwa lilopo ni kwamba mchango wako ulioutoa kwenye huduma hii tangu 1990 ungetamani uondoke nao. Kwa mfano, umeongoza miaka 10 baada ya kuanzishwa FPCT, miaka 10. Leo hii unapotaka kutoka na kanisa, maana yake unataka kufukuza uongozi ulioachia kazi ili uanze upya huo uongozi, wewe uanze na mali nyingine.
Sivyo mheshimiwa, kwa sababu mali sio ya kwangu. Mali ni ya wanabaraa. Mimi ni mchungaji tu. Mali ni ya wanabaraa.
Baba mchungaji, mimi ni mlokole mwenzako hapa, naomba tunene kwa lugha kwanza. Weka microphone kwa mtu mwingine, nitakurudia baba.
Utakuja tu mama. Ukifanya hivyo utakiuka utaratibu. Haya, kampuni ya madalali Magwembe Auction. Simamia.